Ehe.
Kama refari asipohusika kuamua matokeo, Makolo anakufa.
Ehe. Ehe. Kama yani kwamba Azam wana uhakika wa kushinda.
Nakwambia, narudia tena, kama refari atasimama kwenye sheria 17, sio mwisho tutaanze. Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kwa nini nasema marefari? Hawa ndugu zetu ndo wamekuwa wakisimama kwenye migongo ya refari. Marefari wamekuwa wanawabeba, wanaonekana wao ndio bora, lakini huo bora hawana. Ndio maana wanawadanganya. Leo wanaanza kumsifu Ahoua, wanaanza kumsifu Ateba. Hebu muangalie, umenielewa? Ana goli 10 Ahoua, penalty ngapi?
Pia na takriban 7 hivi.
Saba. Saba. Umenielewa? Muangalia huyu Kiateba, umenielewa? Kina goli 9, penalty ngapi?
Uchebe, una uhakika na Azam kesho kupata matokeo mbele ya mnyama?
Mimi nakuhakikishia quality ya wachezaji wa Azam ni kubwa kuliko quality ya Simba.
Kwamba Simba anaingia kesho kama underdog.
Ni underdog sana, vibaya mno kwa Azam.
Simba ni underdog kwa?
Simba ni underdog kwa Azam, ila refari ndio huwa anawafanya wao wapate matokeo. Ngoja nikukumbushe, wanaenda Zanzibar raundi ya kwanza walipata goli 2 zote za offside na refa ndo katika ligi kuu. Katika ligi kuu ndo timu pekee imepata goli 2 zote za offside na refari hajakataa hata moja.
Uchebe, unaahidi nini Simba akishinda?
Mimi nasema hivi, kama refari atasimamia sheria 17, kama refari atasimamia sheria 17 bila kupindisha kama ile ya Zanzibar, Mungu mpaka barua tunaona sasa kwamba yule Eric Mkombozi ameambiwa kwamba no, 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 no.
Umeulizwa unaahidi nini Uchebe?
Na ndio maana nataka niseme kama atasimamia sheria 17 ipasavyo, Simba atafungwa. Umenielewa? Mimi kama yeye atapata matokeo kwenye sheria 17 zilizonyoka, nakwambia hivi, waandishi njooni baada ya game kisha tu niwape milioni. Mimi nawaambia Simba hawezi kushinda dhidi ya Azam.
Uchebe, tunaomba urudie kwa haraka.
Nasema hivi, Simba hawezi kushinda dhidi ya Azam ikiwa ndani ya sheria 17 za mchezo.
Akishinda ikitokea mechi
Simba akishinda kwenye sheria 17 dhidi ya Azam, nasema nawekeni milioni Tanzania shillings milioni.
Sema shilingi.
Yes, nataka niseme hivi, Chama ndio Chama huyu ambaye mnamjua. Umenielewa? Kwamba toka anatambulishwa kwenye ardhi ya Tanzania, huyu ndio Chama ambaye wote tulikuwa tunamjua. Leo ameenda kuhakikisha kwamba anafunga goli 2 na anatuma salamu kwamba furaha yangu utaiona tarehe 8. Na swala la kufuta picha zake Instagram, amefuta zile picha zake za zamani wakati anatoka klabu ya Makolo kuja Yanga, alikuwa anaonekana mzee. Zile picha amezifuta, amebakisha picha ambazo yeye anaonekana ni kijana.
Uchebe, tunaomba urudie kwamba Chama
Chama kafuta zile picha zake za zamani wakati anatoka kwa Makolo alikuwa anaonekana mzee, na zile ndo amezifuta, zimebaki sasa picha halisi pale Instagram ambazo zinamuonyesha akiwa na furaha au ndo kijana yuko Yanga.
ambazo Uchebe.